Na mtazamaji, kwa taarifa ya tanzia ni kwamba maafisa wa upelelezi DCI katika eneo bunge la Tongaren katika kaunti ya Bungoma wanamsaka mwanaume kutoka kijiji cha Mitua Nzoia anayedaiwa kumuua babake. Kijana huyo alitumia silaha kumkamata babake baada ya babake kuingilia kati alipokuwa akizozana na mkewe. Ni tukio lililowashangaza mno wakazi wa eneo hili, huku familia mwenda zake ikisikitikia mno mauaji hayo ya kinyama na kumtaja marehemu kuwa mtu aliyewajibikia pakubwa familia yake na kulaani kitendo hicho.
Vile nilitoka amemshikilia msichana. Sasa nguvu yangu ikawa kitoko. Sasa kumtoako tukapambana, ndio tukamtoa nje, tukatoka na huyu msichana nje. Sasa na mzee vile alisikia nduri kasiti, na mzee akatoka kwa nyumba, mzee akakuja akanifikia, tuko na yeye tunapambana. Amekata mzee na panga, mapanga karibu ine hivi. Vile alimkata hivyo mzee akupiga nduru, ilivyo tu hivyo, nikawa tu hivyo.
Na nataka nishauri wanandoa pia na familia kwa ujumla ya kwamba kukitokea jambo lolote ambalo huenda ikawa watu hawajaelewana katika familia, watafute njia ya kutatua mambo yao kupitia aidha kwa sheria ama kanisani ama kwa familia kuliko kuchukua sheria mkononi. Naamini ya kwamba huyo kijana sheria itaendelea kumwandama hata kama atachukua muda gani, sheria itamwandama na kwamba atachukuliwa hatua ambazo zinastahili.